Mtazamaji wa Mnyasa Media, na kukaribisha hapa moja kwa moja, tunaenda kuzungumza na shabiki MAKAWILA wa Young Africans, lakini wengi hawamuelewi. Wengine wanasema anavaa jezi ya Yanga ili hali yeye ni Simba, lakini wengine wachache wanaamini kwamba yeye ni Yanga. Tunataka tupige naye story tujue ukweli kwamba je, yeye ni shabiki wa Yanga kweli ama shabiki wa Simba kama wengine wanavyosema. Bwana MAKAWILA, habari za asubuhi?
Safi ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo yanakwenda?
Anakwenda ndugu yangu, tupo. Yes, tunaendelea kupambana kutafuta riziki. Yes.
Bwana MAKAWILA, watu wanasema wewe ni shabiki wa Simba na jezi ya Yanga kwa ajili ya kutafuta ugali hapa mjini.
Kwanza nafikiri ni mimi ni labda naweza kawa ni mgeni kwao, lakini kwa wanaonifahamu ukija Temeke pale Mwembe Yanga ukasema wewe ni shabiki wa Simba ndio watakushangaa. Yaani mimi ni moja kati ya watu ambao niseme ni moja ya mashabiki wakubwa sana pale maeneo Mwembe Yanga, Young Africans. Sana sana kuliko hata watu wanapofikiria. Kama mtu ana nafasi akipita pale akiulizia tu ile jina, akisema tu bana kuna jamaa anaitwa MAKAWILA hapa ni shabiki wa Yanga, na ambaye ndio mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga wa maeneo
Kumbe ni mwenyekiti wa mashabiki wa Yanga pale Mwembe Yanga.
Mwembe Yanga. Yani wewe ukija pale kwa chombo chochote kikija pale kama kitakuwa kuzungumza Yanga lazima nipigie mimi simu nitoke nyumbani nije kuwakilisha wanachama wangu pale.
Ufike pale.
Yes. Sisi tuna tawi letu la mashabiki wa Yanga Afrika hapa.
Kumbe wewe sio shabiki wa Simba kama watu wanavyosema.
Yaani hilo hapana. Mimi ni shabiki wa Young Africans tena wa damu kabisa. Yaani yule wa kuchipukia, yani wa kupata akili napenda Yanga. Yes, mpaka sasa hivi nafikiri toka mwaka 90 huko na 4 95 mimi napenda Young Africans mpaka leo hii. Sasa kusema mimi shabiki wa Simba.
Sasa hao wanaosema wewe ni shabiki wa Simba wanamaanisha nini?
Nafikiri ni wingu zito ambalo limefunika kwenye mpira wetu, ya kwamba wewe ukiwa shabiki wa Simba basi hata Simba ikifanya mambo ambayo hayapendezi usizungumze, au timu ikiwa sio nzuri usiseme, au kwa Yanga kuona kuna mambo yanakwenda ambayo sio mazuri na hana hasa kwa Yanga usiseme. Wewe endelee kusifia. Sasa mimi ndio tofauti yangu nafikiri ndio iko hapo.
Uko hapo tu bwana.
Yes, mimi iko hapo.
Kwa hiyo kama nyeusi unasema nyeusi.
Nyeusi. Sasa wewe mbona mtu ananiletea mic ile ananiulizia bana na bana, hebu ukizungumza kwenye timu ambazo zimeshafanya makubwa kwenye soka la Afrika kwenye nchini timu gani? Siwezi kusema Yanga. Nitasema Simba kwa sababu ndio timu ambayo inaonekana imefanikiwa zaidi kwenye mashindano ya Afrika. Sasa nikisema hivyo ndio nakuwa Simba. Ni watu kuto kuelewa tu. Alafu ni vitu vidogo sana, kama mtu anakaa ananisikiza mara mbili tatu anapata majibu. Mimi moja kati ya timu ambazo sizipendi duniani ni Simba Sports. Yes, kabisa nakuhakikishia.
MAKAWILA bwana.
Lakini sasa ikifanya vizuri utakosaje kusema?
Kwa hiyo ukifanya vizuri lazima useme kwamba Simba anafanya vizuri.
Sasa inafanya vizuri sasa. Kwa mfano nikikuuliza wewe hapa, taja timu ya maajabu ndani ya Tanzania kwenye soka la Afrika. Timu gani unaweza kuitaja?
Kwa rekodi hapo utataja Simba.
Kwa sababu Simba amefanya maajabu mwaka 93. Wengine wakaja akafuata. Baada ya miaka mingi timu za kaskazini kusumbua na mabingwa wa Afrika kusumbua kwenye nchi hii, Simba akamtoa bingwa Afrika ambaye Zamalek 2003, ni maajabu mengine. Baada ya kupita kipindi kirefu timu zetu hazijaonyesha ushindani kwenye soka la Afrika. Simba akarudi tena akaonyesha mwanga, akafanya ushindani kwenye soka la Afrika, wengine ndio akafuata. Sasa hapo ndio unakuwa Yanga. Yaani ukisema hivyo ndio unakuwa wewe Yanga.
Watu ndio wanasema MAKAWILA huyu shabiki kana je ni Simba amevaa jezi ya Yanga.
Sijawahi kuipenda timu ya Simba, lakini sasa wakati mwingine watu wanatakiwa wajifunze kwenye weledi.
Hujawahi kuipenda.
Yaani wewe kupenda Simba haimaanishi kwa Yanga ikichukua ubingwa ukiletewa mic ukauliza bana msimu timu gani imefanya vizuri, useme Simba kati Yanga ndio imechukua ubingwa. Au mimi Yanga imetokea Simba amechukua ubingwa, nikisema Simba kachukua ubingwa ndio ionekane mimi sio Yanga. Hapana, alafu mimi na kawaida kuangalia mwenendo. Unajua kuna mashabiki wengi wa nchi hii, wao wanasema baada ya matokeo. Mimi huwa nakwambiaga vitu hapa kabla ya matokeo. Baadaye anakuja kwenye akaunti yangu ananipongeza. Kwa hiyo nafikiri ni mitazamo yao tu, lakini baadaye huwa anakuwa anajirudi wenyewe, anaona kabisa kweli huyu mtu ni Young Africans, lakini hapa ameelezea uhalisia wa mambo yanavyokwenda. Yes.
Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote wewe na klabu ya Simba zaidi ya kuongea ambacho unakiongea.
Yaani ukiniambia katika timu ambazo sizipendi kwenye dunia, sio Tanzania, duniani ni Simba Sports. Yes, yaani ukiniambia kama kuna uwezekano nimeambiwa nichague timu moja ifutwe kwenye ulimwengu wa mpira duniani, mimi nitachagua Simba kwa sababu ikifutwa mashabiki wa Simba watakeleka na mimi ndio furaha yangu.
Lakini Lakini mashabiki wa Simba wanakukubali sana.
Ni kwa sababu nazungumza ukweli. Sasa ikitokea Simba amepasuka, sana sema Simba kapasuka. Sababu juzi nilikwambia hapa Simba mechi ya Azam kasuruki zembe kwa sababu wana kawaida ya kupoteza, yani wanatoka mchezoni kabla mechi haijakuisha. Wanamaliza mechi kabla filimbi ya maamuzi haijapigwa. Wamejisahau, imepigwa through balls, mtu kakontrol kaweka. Ni makosa ya kiufundi kwenye uzuiaji. Sasa hiyo ndio utasema mimi na
Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema huyu ni mchome wa Simba.
yani makosa huwezi kunifanyisha mimi napuuzishe. Kabisa nakwambia.
MAKAWILA bwana.
Yaani ukichukua mfumo wangu wa maisha na ushabiki wangu wa Yanga afu kanifananisha na mtu kama yule, au usinifananishe na matetesa bwana. Yaani unanikosea sana.
Bwana.
Unanikosea sana. Yes, yaani ukinifananisha mimi na Mayange Yanga unanikosea sana. Yule ni mweupe kabisa kwenye mpira. Yaani ukimwambia hata historia ya mpira nchi ya juu chochote sana unanifananishaje na mashabiki namna hiyo bwana?
Huko ni kunikosea mimi na mashabiki wote wa Yanga wananifanisha mimi na yule anikosea. Hawajui mimi nimepigania Yanga kiasi gani kwenye shabiki wangu. Ndio maana nakwambia waje pale Mwembe Yanga waulize.
Waje Mwembe Yanga.
Waulize waende tena wasije pale kijiweni. Waende kwenye tawi la Young Africans, tawi namba 1 Tanzania la Young Africans liko pale Mwembe Yanga, waende wakaulize pale. Wazee bana, jamani kuna kijana anaitwa Makawila hapa, yule vipi? Atasema yule ni Yanga Afrika kabisa. Mimi nakataa tu kwa mwanachama. Mimi na ofa zaidi ya 300 za kwa mwanachama wa Yanga nazikataa.
Kwa nini unakataa kuwa mwanachama, unabaki kama shabiki?
Mimi napenda kwa shabiki. Mimi naamini mpira duniani unakuzwa na mashabiki, sio wanachama.
Sio wanachama.
Yes, mashabiki ndio wanakuza mpira kwa sababu kuwa mwanachama maana yake tayari ushakuwa ni tuseme ni moja kati ya hao. Ukiwa mmoja kati ya hao kwenye umiliki, sio maana yake unakuwa mwenye timu. Kuna wakati unashindwa kuzungumza habari za mpira. Hasa kwenye nchi yetu ndio kuna taratibu hizo. Wanachama wengi huwa wanafinywa kwenye kuzungumza habari za mpira. Nazungumza mimi hapa ningeongea mwanachama Yanga sasa Yanga ambayo mamluki. Kwa nini wewe Yanga unaongea mazuri ya Simba? Sasa mimi naona nafasi ya kuongea mazuri ya Simba wakifanya na mazuri ya Yanga kama timu yangu.
Kwa hiyo Maanake wewe ni shabiki ambaye unakuwa kama mchambuzi na kuweka mizani sawa.
Tena mwenye faida kubwa kuliko mwanachama mimi naweza kusema. Kwa sababu mimi naweza kununua merchandise za klabu hata 6 7 kwa msimu. Kuna mwanachama anasubiri alipewe kadi wakati wa uchaguzi. Sasa unanifananisha sasa mimi na wewe mwenye faida nani kwenye timu? Mimi nakuwa na faida kwa sababu mimi nachangia timu, naenda uwanjani, nanunua merchandise za klabu mpaka maduveti ya Yanga Afrika nao hapa.
Ni sahihi.
Sasa kuna mwanachama ambaye yeye kadi yake anasubiria kwa uchaguzi alipiwe. Sasa unafanishaje wewe, unanifanishaje na mimi?
Shabiki yupi labda katika klabu ya Simba ambaye unamuelewa sana kwamba huyu akizungumza, yani moyo wako unadunda dunda kabisa, huyu jamaa anatembea kwenye nyayo zangu?
Ukisema nichague wengi ni watakuwa wengi sana, lakini ukisema nichague mmoja, nafikiri mchungaji ni mmoja kati ya mashabiki ambao wananivutia sana.
Mchungaji.
Kwa sababu anaitetea taasisi yake kwenye hali na mali, lakini ikija kwenye mazingira akona jahazi na zama yeye anatoka. Yes, na huo ndio ushabiki. Using'ang'anie kwa sababu umejiita mchungaji wa Simba basi ukafe, na unaona kabisa jahazi na zama, sema hapa kiongozi hajasajili. Usajili huo haufai, usajili ni mbovu.
Afu hata juzi alifoka sana kuhusiana yule shabiki wa Young Africans alifanyia vurugu pale Benjamin Mkapa.
Yes, ananyosha. Kanyosha ile, kamnyosha Dr. Mo, unaona leo anapewa barua, anaitwa kamati ya maadili pale. Na mimi namuombea kwa Mungu asije akafungiwa, kwa sababu najua 80% ya maisha yake yanapatikana kwenye kuzungumza mpira. Kwa yes, amepewa barua za chini za ndani kabisa, amepewa barua ya kuitwa kwenye kamati ya maadili aende akajieleze pale.
Kwa Dr. Mo ameitwa TFF. We.
Nani anamtuma, wapi anapata mamlaka kutokana na viongozi namna hii, anarudia mara moja sio mara mbili, alafu anaigiza kuomba msamaha huku nyuma bado vitu viko kwenye akaunti yake. Yes, anatafuta ugali kwa njia za kudhalilisha watu. Mashabiki namna hii lazima apigwe nyundo. Na mimi simzungumzii kama mtani, mimi namzungumzia kama familia ya mpira amefanya makosa makubwa, na TFF kama hakumpa adhabu yule, kuna wengine watatumia njia hiyo kupata umaarufu. Lazima apigwe nyundo kwanza yule, iwe kama heshima.
Kwa hiyo unataka Dr.
Yes, apigwe nyundo baadaye atarudi.
Mo apigwe nyundo.
Isizidi, isipungue chini ya miezi 6.
Lakini hiyo kauli yako ya miezi 6 unataka tena asifungiwe, maana kauli yake
Maana kumfungia TFF shehe katika kanuni adhabu ya yule inaweza kuwa ni maisha. Inaweza kuwa ni maisha kwa makosa aliyofanya. Yes, kwa sababu ametukana viongozi zaidi ya watatu, sio zaidi ya mara moja. Kwa hiyo ukitaka kuangalia kanuni yule anaweza akafungua kujihusisha na mambo ya mpira kabisa. Sasa hiyo itakuwa mbaya kwa mustakabali wa maisha yake.
Lakini kuna kipindi alifungiwa ndani ya klabu ya Simba kutokana na maneno ambayo aliyazungumza, lakini hii leo tunaona anaitwa kama unavyosema wewe kwamba ameitwa kwenye kamati ya maadili ya TFF kujieleza kuhusiana na hiki ambacho unakizungumza.
Yes. Yes. Ndio.
Unafikiri hili ni suluhisho kwa yeye kuendelea la kuacha kuzungumza maneno hayo dhidi ya viongozi mbalimbali wa michezo hapa nchini?
Mimi nafikiri kwanza toka pale Simba alipomfungia ilipaswa kuwa somo kubwa sana kwake, kwa sababu yeye anatakiwa ajue kabisa kama hakuna sehemu anapendwa zaidi kama kwenye klabu ya Simba. Maana ile ndio klabu ambao ni mwanachama klabu ya Simba. Kwa hiyo klabu ya Simba hawezi kumpa adhabu ile kumtakia mabaya. Adhabu aliyopewa na Simba ilikuwa ni kumtengeneza yeye kwenye mstari. Lakini sasa hivi anaonekana kama mtu ambaye hajielewi, hajifunzi kutokana na makosa aliyofanya. Yes.